Sifa moja kubwa ya SADC ni unyumbufu, yaani kila wakati ni kupima mafanikio yake, kupima maendeleo yake na kubaini vikwazo vilivyokuwepo viko wapi na nini kifanyike. Hiyo ndio moja ya sifa kubwa. Yani a constant review, yani kuangalia tumefika wapi, tumekwama wapi, tumefanikiwa nini. Kwa hiyo lakini baada ya pale, moja ya kitu ambacho kilikuwa kinajitokeza sasa ni kwa vile frontline state haikuwepo, ikaonekana kwamba hii SADC hii imebaki kuwa ni chombo cha masuala ya uchumi tu, na kwa ukatokea manunguniko, haiwezekani jamani, hii chombo kikubwa hiki hakiwezekani kikosekane uongozi wa kisiasa, hakiwezi kukosa political guidance. Kwa mjadala ukawa mkali, na wako wengine waliokuwa wanadai kwamba bwana, turudishe, tufufue frontline states. Nakumbuka na Namibia ndio walikuwa ndio wako mstari wa mbele kabisa. Mzee Nujoma anasema, "No, no, we can't go on like this. It has to have political direction." Maana kila wakikutana wanakuwa wanazungumza tu miundombinu, agriculture, nini.
Lazima irudi ndio.
Kwa mjadala ule wa kudemand kuwepo political structure ndio uliokuja kuzaa organ compromise yake sasa ndio the establishment of organ on politics, defense and security. Kwamba sasa chombo hiki sasa ndicho kitakachosimamia masuala yanayohusu siasa, ulinzi, usalama, political stability, democracy katika eneo hili la SADC. Kwa mzee Mugabe akapewa uongozi wa hiyo kwanza. Kuna mengine tena yaliyotokea migogoro hapo katikati sitaki kuisema. Lakini baadaye maana waliposema ipoanzia sema jamani, tulikuwa na mwenyekiti wetu sisi wa Frontline States, basi huyu huyu awe mwenyekiti wa organ. Sasa ilipoanza kujengwa hii dhana ya rotation tena, ndio ikawa na uongozi wa ile ukawa nao na una rotate. Sasa kwa hiyo sasa hii ndio sura ya SADC, yani jinsi ilivyofumwa.
Tunaiona leo. Ndio hii tunayoiona leo sasa.
Sasa hii maana ndivyo ilivyofumwa mpaka tuna SADC hii ilivyo hivi sasa. Mwaka 2001 ndio ukafanyika tena mkutano, halafu incidentally, coincidence inatokea Namibia. 2001 ukafanyika mkutano ambao ndio ule mabadiliko tena makubwa ya katiba hiyo, ndio ikaingia hii organ on politics tena, halafu wakaanzisha concept ya utatu ya troika, kwamba wanapochagua kiongozi mwenyekiti wa SADC, uongozi ule, kama kwa mfano sasa hivi Tanzania itachukua uongozi wa SADC, lakini uongozi ule unakuwa ni wa nchi tatu. Siku zote wanafanya kazi hawa watatu, kwamba kunakuwa na Tanzania ambayo ni mwenyekiti, lakini mwenyekiti aliyepita na watakayekubaliana nchi inayofuata. Maana
Watashirikiana.
SADC haina uongozi wa mtu mmoja. SADC ina uongozi wa dhana ya utatu, troika. Of course huyu mmoja ndio mwenyekiti, wanapokutana ndio anakuwa mwenyekiti, lakini kwenye masuala yote makubwa wanashirikiana hawa watatu, na hawa watatu wakikaa wakiamua, wanaamua kwa niaba ya wengine na wata disseminate, wanawaarifu wengine. Kwa hiyo imejengwa dhana hiyo ya troika kwenye hii SADC yenyewe, lakini pia imejengwa na dhana ya troika kwenye organ. Zambia sasa hivi ndio chairman wa organ.
Kwenye troika, si maana kwa sababu mwenyekiti anayefuata unamjua tu kwa sababu atakapokuwa ametajwa nchi inayofuata. Unaona? Kwa hiyo ikaingia. Halafu kingine kikubwa kilichofanyika sasa, toka pale imeanza SADC yenye C moja, waliendelea na ule mfumo wa nchi wanachama kuwa zinaratibu sekta. Ule mfumo wa mabadiliko ya 2001 ukaondolewa. Ukaondolewa. Na wakati kwa sekta zilishafika 21. Mfumo ule ukaondolewa na badala yake ikasemekana, jamani, nchi hizi kuratibu ni cumbersome. Kazi hii tuipeleke kwenye secretariat SADC. Na kwa pale kwenye secretariat wakaunda directorates 4. Maana directorates 4, maana walizigawa sekta 21 kwenye cluster 4. Na kwa pale secretariat kuna directorates 4. Sijui kama zitakuwa zimeongezeka sasa. Zikaunda directorates 4 ili ziabsorb zile shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa na nchi. Kama Tanzania ilikuwa inashughulika na nini, sijui Lesotho, sijui utalii, hawa hiki, hawa hiki. Zikawa sasa zote zikapelekwa zile kwenye secretariat. Wakati mfumo wa secretariat zikaundwa clusters 4 na directorates za kusimamia hiyo. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko mengine makubwa yaliyofanyika. Kabla hapo, na maana na Afrika Kusini walipoingia na wao wakagawiwa sekta yao, sekta zao za kucoordinate. 2001 mfumo huu ukaondolewa kabisa. Kwamba sasa nchi hazi coordinate tena sectors. Kwa ikawa inabaki kwamba sasa kodi hiyo kazi hiyo imewachwa pale kwenye makao makuu ya SADC kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo alafu of course na ule mfumo wa mawaziri ukaunda cluster and sectoral ministerial committees zikaundwa na nini, lakini mabadiliko makubwa yakawa ni hayo: establishment of the troika, establishment of the organ, na hii idea kwamba sasa countries will not coordinate. Kwa hiyo ndio tunaona ndio SADC ilivyo hivi sasa katika mfumo huu ambao ime. Sasa swali kwamba je, maana ndio swali la msingi. Je, mnadhani mafanikio gani yamepatikana ya SADC toka mwaka 2020 katika miaka 27 hii?
Kabisa.
La kwanza kwa maoni yangu mimi ni kwamba ni ile smooth transition. Smooth transition from kutoka SADC yenye C mbili kuja kwenye SADC yenye C moja. Nadhani hilo maana hiyo yenyewe maana hapakuwa na manunguniko kwamba kuna mtu anayesikitika jamani tumerudia, hapakuwepo na hayo. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni achievement, ni achievement kubwa of its own. Na la pili ni lile kwamba sasa, la pili ni ile kwamba wameondoa ule mfumo wa nchi kuratibu, na hata baada ya nchi kuratibu, mambo yanakwenda vizuri. La tatu ni ile kwamba imeanzishwa organ na shughuli zinakwenda. Lakini kingine ambacho kimetokea katika uendeshaji wa SADC sasa ni kwamba ziko programs mbili kubwa. Moja inashughulika na masuala ya uchumi na nyingine inashughulika na masuala ya siasa. Haya ya uchumi ya kwenye yanaitwa regional interactive, Regional Interactive Strategic Development Plan, RISDP. Regional Indicative Strategic Development Plan. Hii ndio inayoshughulika sasa na programs za kiuchumi.
Sasa humo ndio unakuta kuna agricultural development policy yamo humo, yana iko industrialization, yako infrastructure development. Ziko programs nyingi zinazoendelea kutekelezwa. Nadhani wana zaidi ya programs 12 hivi zinazoendelea kutekelezwa, lakini katika auspices hiyo. Na nyingine hii inaitwa Strategic Indicative Plan for the Organ, inaitwa SIPO. Strategic Indicative Plan for the Organ inaitwa SIPO. Hiyo SIPO. Kwa hizi ndizo programs mbili hizi ambazo hii moja inashughulika na masuala ya siasa na nyingine inashughulika na masuala ya uchumi. Na unapotazama kwenye yote haya ni kwamba kwanza wamejipanga vizuri, wanafanya vizuri, program zao zinatekelezwa. Of course changamoto zipo, kwa mfano hizi za uchumi nyingi inakuwa ni namna ya kuweza kumobilize donor support, pia nchi kuweza kumobilize enough resources za ndani kwa ajili ya kutekeleza programs, lakini ukiniuliza mimi naona tu kwamba wanajitahidi vizuri. Na hii ya upande huu ya hii SIPO na wamefanya kazi kubwa. SADC si region ambayo ina migogoro sana, lakini kwa muda mrefu sasa imekuwa ina migogoro kwenye nchi mbili, Lesotho na huwa DRC umeendelea muda mrefu wa DRC, lakini Lesotho hasa ndio na kila wakati pale, maana nakumbuka wakati mmoja SADC ilipeleka majeshi kule na Namibia, nadhani yalikuwa ya Zimbabwe, Botswana, yani kudili na problem ya kule Lesotho. Ikaenda ikaja tena hivi sasa wana mgogoro tena mwingine na mgogoro tena mwingine wa unaoendelea huko Lesotho, ambao wanaendelea kushughulikia. Kuna kipindi kulikuwa na mgogoro Madagascar, kuna kipindi kulikuwa na mgogoro Zimbabwe ambao SADC nao wameendelea. Kwa hiyo ni organization ambayo ni nzuri kwa maana kwamba imepata mafanikio makubwa. Sasa agenda kubwa ambayo wanaendelea nayo sasa ni ile ya utangamano.
Naam. Ni kweli hasa ulipozungumza na Chuo Kikuu cha Eswatini mwaka 2016 ulisisitiza hilo kuhusiana na utengamano kuliko ushirikiano. Pengine
Sasa hivi kwa sababu kule mwanzoni kule walianza kwa ushirikiano tu, ile ni cooperation stage. Sasa kama nilivyosema, utangamano huu kwa definition ni kwamba unaanzia pale mnapoanza sasa kufuma uchumi wa nchi zenu kuwa ni uchumi mmoja. Na mara nyingi ndo kama ilivyo sisi kwenye Afrika Mashariki, inaanzia kwanza kwenye biashara, ile preferential trade area au free trade area. Mnapoondoa vikwazo mnapoondoa kodi na vikwazo visivyokuwa vya kodi kwa bidhaa zinazozalishwa katika nchi wanachama. Sasa SADC katika ile trade protocol ya 1996 ndio imeanza kujenga hiyo huo dhana ya utangamano, na waliweka benchmarks za tarehe hii watafikia hiki, tarehe watafikia hiki, tarehe watafikia hiki. Sasa lile la bidhaa kuvuka mipaka bila kodi nadhani linatekelezwa vizuri, Tekelezwa vizuri. Lakini walikubaliana kwamba wao swala ile kama sisi tumeweka wigo wa pamoja wa kodi kwa bidhaa zinazotoka nje, SADC hawakupanga hivyo.
Sema nchi zimeachwa kuwa huru kupanga zenyewe. Sisi katika Afrika Mashariki tumekubaliana kwamba tuka kwa common external tariff. Sasa wanazungumzia sasa hivi free movement of services ndio kwenye stage hiyo. Kwa maoni yangu ni kwamba hili la mwelekeo wa utangamano hili, sijui, lakini mimi nadhani hawajajipanga vizuri sana. Huko Afrika Mashariki huku imejipanga vizuri sana. Jumuiya ya Afrika Mashariki imejipanga vizuri zaidi kulikoni ilivyo sasa. Sasa kuna vikwazo gani? Kuna vikwazo gani? Sijui. Lakini nayo safari hiyo imeanza na wameshajipa roadmap, lakini kasi yake imekuwa sio kubwa sana. Sio kubwa sana maana waliziweka zile benchmarks zile, lakini zote sasa hivi wako yote zote ziko nje kabisa ya mipaka ya malengo yao waliojiwekea.